Ongea.
Bana Mzaramo, mlikuwa mnasema mna shughuli na shughuli yenu imefikia tamati leo, mmetoka sare katika uwanja wa Taifa dhidi ya mtani wenu Yanga Africans. Mmetarajia matokeo ya sare, mmeonekana kucheza mpira mkubwa sana, lakini hamjaweza kupata goli.
Sasa kama tumecheza mpira mkubwa, si hatujapata sare, wao wamepata sare. Kwa sababu bahati ilikuwa yao wakose kufungwa. Ina maana tumetengeneza nafasi nyingi, nafasi za wazi, lakini tumeshindwa kuzitumia. Lakini haswa mashabiki wote, lawama inakuja kwa John Bocco, goli la wazi kabisa ameshindwa kuscore kwa sababu kipa alikuwa kashadondoka, kapanchi ule mpira akadondoka chini, yeye kataka kuchagua kapiga nje. Kwa hiyo si lawama zote zipo kwake. Awali ya yote ndio mpira, lakini kiukweli leo alikuwa na bahati, wametoka kwenye tundu ya sindano, na hii inatokea mara moja moja mtu kutoka kwenye tundu ya sindano.
Ndio. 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 Kwa maana performance tuanzie katika eneo la kiungo, maanake katika mchezo uliopita ngao ya hisani kidogo waliwazidi pale kati. Namna mlivyocheza leo katikati, yani Kibangala, Khalid Aucho pamoja na Faisal. Vipi?
Hata ngao ya hisani hawajatupita, labda wewe hujaona au labda hujaweka rekodi vizuri. Sisi hatuwezi kucheza na Yanga full time akatupita katikati. Anaweza labda aka process kidogo kipindi cha kwanza, lakini ikija cha pili hivi. Si umeona leo dakika zake zilikuwa 18 tu. Baada ya dakika 18 kama kawaida upepo ukakata, tukawa tunacheza sisi. Unajua Simba tuna viungo wazuri, ukimwangalia yule Kanuti, watu wote waliokuwa hawamuelewi Kanuti leo wamemuelewa, maana wamezoea kumuelewa Mkude. Sasa Mkude leo na Kanuti pale katikati walikuwa wanafanya wanavyotaka, lakini mwisho wa siku ndo vile imekuwa vile matokeo.
Nikikupa fursa labda uchague mchezaji bora katika kikosi cha Simba katika mchezo wa leo, unaweza ukampa nani karata yako?
Leo kiufupi ukiangalia kila mchezaji alijituma kwa uwezo wake, lakini ukimwangalia Inonga Baka, Jitula Mtumba na Unyango leo wamefanya pamoja, kwa sababu umemuona Mayele mpaka anatolewa, anawaambia huyu kwangu mimi anisumbui. Huyu kwangu mimi anisumbui, huyu labda kwa wengine, akamtoa mpaka nje. Haya, kwa heri, ina maana mpira ushamshinda tena, ametoka.
Akawa anaulizaje sasa pale? Maana tuliona anauliza.
Asi anauliza ile namna gani iko wapi? Si ana staili yake leo iko wapi? Alikuwa anauliza kaka yeye. Ndio maana tunasema kabisa Simba ina beki bora kuliko hawa ndugu zetu wa Utopolo. Ndio maana unaona watu kama hawa wanikisemaga siku zote wanakuwa na nzuguyugu sikioni, lakini nyinyi hamkai mkawaangalia sikioni vipi nzuguyugu ipo, wanakuwa akili yao haiendi ilivyo. Unawaona kama hivi wabishi wabishi wabishi, lakini ipo siku wataelewa.
Vipi kwa maana ya mwamuzi ambapo amechezesha mchezo wa leo Elisasi, vipi unampa maksi ngapi? Maanake kuna baadhi ya mashabiki wanaonekana kumpelekea lawama.
Amechezesha kidogo, ameweza kuimudu game kwa sababu kama huyo unamuona mwenye nzuguyugu anasema wamebebwa. Ukiangalia Yanga alikuwa anacheza mpira ni mpira wa uhuni, ina maana zile, ndio maana njugu zilitembea nyingi kwao kuliko kwingine. Si umeona kadi kila wakinaniu kadi wanacheza alafu wana panic, umeona? Lakini mpira tuloucheza ni mzuri na mwamuzi kajitahidi kuweka gemu vizuri, kubalance, hakukaa kusema kawabeba hawa hawa, hapana. Kajitahidi Elisasi kuchezesha.
Ndio. Unawaambia nini sasa watani zenu?
Tunawaambia mwendo wa ligi bado. Kila siku nawaambia baada ya mechi 15 tutajuana. Mwache yeye aendelee kucheza mechi zake na sisi tunacheza mechi zetu. Amepurunyuka leo, basi awamu ya pili hiyo nadhani msamaha hamna. Hatopata msamaha.
Ndio, unadhani labda ni kwa nini leo Juma Shabani hajaenda kupanda kupiga cross?
Utapandaje? Yule Dirunga anaonekana maana amekuwa kama kishada. Sasa ina maana akipanda kule nyuma pakoje? Umeona? Si umemuona Morrison leo? Kakaa na Kibwana alikuwa anamfanya anavyotaka. Sio huyo, alikuwa ndani pale anapita anavyotaka. Anawakusanya anaondoka, anawakusanya anaondoka. Wanavyosema kwamba damu zao mbichi. Sasa wamekutana na Morrison au mbichi, walikuwa wanafunga tela muda wote, mwisho wa siku wanacheza rafu, wanapewa kadi.
Shukrani sana.
Haya, asante sana.